والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع، يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. متفق عليه. وفي رواية لمسلم: إذا فرغ أحدكم من التشهد الأخير فليستعذ بالله من أربع. Tuko katika kitabu Bulughul-Maraam min Adillati al-Ahkam cha al-Imam al-Hafidh Shihabuddin Abu al-Fadl Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Kitabu as-Salah, babu sifati as-salah. Hadithi tuliyonayo ambayo tunaanza nayo katika darasa yetu ya leo ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Amesema Abu Huraira, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha tashahhada ahadukum falyastaidh billahi min arba', atakapo soma tashahudi mmoja wenu, yani atakaposoma tashahudi akamaliza. Idha tashahada ahadukum, atakaposoma tashahudi mmoja wenu, yani ile attahiyatu lillahi mpaka mwisho wake, au attahiyatu almubarakat, kwa tofauti za alfadhi zake, attahiyatu ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kadhalika attahiyatu au atashahud kwa lafdhi la Ibn Abbas, na tashahud kwa lafdhi la Umar na Aisha na wengineo katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Lolote katika hilo, atakaposoma mmoja wenu tashahudi hiyo akamaliza, pia akamaliza as-salat ala nabii sallallahu alayhi wasallam, falyastaidh billahi min arba', na aombe kinga, aonge hifadha kwa Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya mambo manne. Mtu aombe kwa Allah ulinzi, amlinde na mambo manne. Falyastaidh billahi min arba', na ajilinde kwa Allah na mambo manne. Aseme hivi, yaqulu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mtu huyu aseme, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam. Allahumma, ewe Allah. Maana neno Allahumma maana yake ni ya Allah. Almimu almushaddada, mimu yenye shadda katika neno Allahumma ni iwad ya yau nida. Kwa hiyo asili yake ni ya Allah, ewe Allah, inni a'udhu bika, hakika mimi ninajikinga kwako, min adhabi jahannam, na adhabu ya jahannam, yani naomba unikinge na adhabu ya moto wa jahannam. Na jahannam ni tabaqa min tabaqati an-nar, ni sehemu katika sehemu za moto.
Anasema fasumiyat bidhalika lijahamatiha wa dhalamiha wa bu'di qa'riha, imeitwa hivyo kwa sababu ya giza lake, kuna kiza kinene na ukali wake, na vile vile kwa sababu ya kina chake kirefu. Naudhu billahi min adhabi jahannam. Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, hakika mimi najilinda kwako na adhabu ya jahannam. Wa min adhabi alqabr, na najilinda kwako na adhabu ya kabri, unilinde mimi sipate adhabu ya kabri. Wa min fitnati almahya walmamat, na unilinde na fitna za uhai na fitna za wakati wa kufa. Fitnati almahya walmamat, hizi ni masdari mbili, almahya walmamat, masdar mimiyan, masdarani mimiyan, unikinge mimi. Na vile vile ihtamili ikawa ni ismu zaman na ismu makan, zote kwa lafdhi hilo moja, ikawa ukatafsiri na unilinde na fitna ya uhai na fitna ya mauti. Pia unaweza ukatafsiri kwa wakati, kasema najilinda kwako na fitna wakati wa uhai na wakati wa kufa, ikawa unatafsiri kwa maana ya ismu zaman. Fitna ya uhai ni ile inaogopewa ambayo inaweza kumpata mtu katika zaigh na dhalal, mtu anaweza kuingia katika upotofu. Maadamu mtu hajafa, basi kuna hitamili kupotoka kwake, na ndio maana kila mara mtu anatakiwa muombe Allah tabaraka wa taala ambaye ni muqallibul qulub an yuthabbita qalbahu ala dini, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. Kwa hiyo mtu anatakiwa akithirishe kumwomba Allah tabaraka wa taala hidaya, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa min fitnati almahya walmamat, na fitna za uhai na fitna za mauti, yani wakati wa kuhudhuriwa na mauti kuna fitna na mtihani mzito. Na kadhalika katika kabri, wakati wa kuulizwa na malaika wawili ni fitna nzito, mtihani mzito. Wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na vile vile naomba unilinde na shari za fitna za masihi dajjal, masihi wa uongo. Mtu kabla ya kumaliza tashahud, kabla ya kumaliza sala yake na kutoa salamu, yustahabu lahu an yad'uwa bihadhihi ad-da'wa au bihadha ad-du'a al-mubarak, inapendeza kwake yeye kuomba dua hii yenye baraka ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza tuiombe dua hii baada ya kusoma tashahud, kisha ukamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni vyema ukaiomba dua hii. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ni muttafaqun alayh, kwa maana imepokewa na Bukhari na Muslim. Katika riwaya ya Muslim imekuja riwaya nyingine, idha faragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhir, atakapomaliza mmoja wenu tashahudi ya mwisho. Inaonyesha kwamba dua hii inasoma kwenye tashahudi ya mwisho. Riwaya hii inafafanua zaidi, atakapomaliza mmoja wenu tashahudi ya mwisho, idha afragha ahadukum min at-tashahhudi al-akhir, atakapomaliza mmoja wenu tashahudi ya mwisho, falyastaidh billahi min arba', basi na muombe Allah amkinge na mambo manne. Yaqulu allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi dajjal. Kwa hiyo ni mashruu kulisema hili au kusema dua hii. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema Adduau akhiru lsalati qabla alkhuruji minha mashruun bisunnati lmustafidhati wa ijmai lmuslimin. Dua mwishoni mwa swala kabla ya kumaliza, kabla ya kutoka katika swala, ni jambo limewekwa katika sheria kupitia sunna zilizotangaa na kwa ijmai, maafikiano ya Waislamu. Hili jambo lipo, swala la kuomba kabla ya kutoa salamu, baada ya kumaliza tashahudi na ukaanza kuomba, jambo hili lipo, limethibiti kwa sunna na ijmaa ya Waislamu. Wa ammatu lad'iya almutaalliqati bisalati innama faalaha alayhi ssalamu fiha, na dua zote zinazofungamana na swala Mtume sallallahu alaihi wasallam amezifanya katika sehemu hiyo, katika jalsa ile ya mwisho. Maadama muqbilan ala rabbihi yunajihi, maadamu mtu huyu ni mwenye kumwelekea Mola wake akimnong'oneza. Fala yanbaghi an yatruka suala maulahu fi hali munajatihi walqurbi minhu, kwa hiyo haitakiwi mtu kuacha kumwomba Mola wake katika hali ya kumnong'oneza na kuwa karibu na yeye, kwa maana kwamba hii ni fursa. Unapokuwa ndani ya swala, fursa hii usiipoteze. Kila unaposwali ukimaliza tashahud, hakikisha unamuomba Allah tabaraka wa taala bihadhihi aladiyati almubaraka. Na iliyo bora zaidi mtu kuomba dua iliyopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na miongoni mwa dua hizo ni dua hii ambayo tumeisoma hapa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amezihimiza au ameihimiza, pamoja na kwamba zimekuja adhiya nyingine kama tutakavyoona hapo mbeleni insha Allah. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. متفق عليه. Imepokewa hadithi hii kutoka kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, annahu qala li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba yeye alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, allimni duaan ad'u bihi fi salati, nifundishe dua ambayo nitaiomba katika swala yangu. Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nifundishe dua ambayo nitaiomba nikiwa katika swala. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, qul, sema, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na wala hasamehi madhambi ila wewe. Hakuna anayeweza kusamehe dhambi japokuwa moja tu ila wewe tu. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe dhambi isipokuwa wewe, hasamehi dhambi ila wewe tu. Faghfir li, nisamehe mimi, maghfiratan min indik, msamaha utokao kwako, nisamehe mimi kwa msamaha utokao kwako. Warhamni, na unirehemu mimi, nihurumie mimi, innaka antal ghafurur rahim, kwa sababu wewe Allah ndiye mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Warhamni, na unirehemu, unihurumie, innaka antal ghafurur rahim, kwa hakika wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Muttafaqun alayhi. Tayib, kadhalika hii ni moja katika adhiya Ambazo mtu anatakiwa aziombe. Moja katika dua ambazo zimethibiti kuwa mwenye kuswali anapomaliza kusoma tashahud na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aombe dua kama hii. Kwanza tumeona Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi alqabr wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Hii ni moja katika adhiya zilizothibiti. Ukitaka pia baada ya kumaliza kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza kusema Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa ant faghfir li maghfiratan min indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Hii pia vile vile ni miongoni mwa dua au adhiya zilizothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia vile vile unaweza ukasoma dua ambayo imethibiti kutoka kwa Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, ukasoma ile aya dua rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Alkadhalika katika adhiya zilizothibiti ni kusema Allahumma ighfir li ma qaddamt wa ma akhart wa ma asrart wa ma a'lant wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhir la ilaha illa ant. Ha? Kadhalika dua hii imethibiti. Kuisoma dua hii pia ni katika mambo ambayo yanatakiwa. Kadhalika ile dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha Muadh ibn Jabal na kumsisitizia akimwambia, inni uhibbuk ya Muadh, inni uhibbuk la tad'anna dubura kulli salatin an taqul Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrika wa husni ibadatik. Kwa hiyo kusoma dua hii Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadatik ni katika adhiya zilizothibiti mtu kuzisoma kabla ya kutoa salamu. Muradi wa duburi sala hapa kikawaida ikisema duburi kulli sala, duburi ni mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo mara nyingi inapozungumza duburi sala inakusudiwa baada ya salamu, lakini kwa dua hii inakusudiwa duburi sala ni kabla salam, mwisho sasa, si baada. Maanake ina maana duburi kwa maana ya mwisho wa kitu, pia vile vile baada ya kitu. Iko hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, utaona nini muradi wa duburi sala. Lakini hii hapa inaposema la tada'anna dubura kulli sala an taqul, almuradu biduburi sala ni qabla salam. Na haya maelezo yanaelezwa na wengi katika ahlul ilm, miongoni mwa hao ni fadilatu Sheikh al-Alim al-Allama Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala. Si vibaya mtu kuchagua dua nyingine yoyote ya kheri akaomba baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya tashahud na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutoa salamu, kabla ya kutoa salamu akaomba dua yoyote anayoipenda, maadamu iwe dua ya kheri. Lakini kulazimiana na zile zilizothibiti ni afdal, kwa sababu ni ashmal wa ajma, kwa sababu dua zilizothibiti zimekusanya zaidi. Kwa hiyo ni bora mtu akalazimiana na zile dua alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haina maana kuomba dua nyingine haitakuwa labda itakuwa ni vibaya, la, ni jaiz. Mtu ana madeni makubwa makubwa, basi akakithirisha kumwomba Allah tabaraka wa taala amsaidie ala qadai duyun. Mtu ana hamu na gham katika nafsi yake, basi amwombe Allah tabaraka wa taala amuondoshee humum na ghumum. Mtu ana huzuni, ana woga, ana hofu, basi si vibaya akakithirisha kumwomba Allah tabaraka wa taala amuondoshee huzni, amuondoshee hofu na mambo mengineyo. Na kila mmoja ana mashakili yake mbalimbali, si vibaya akaomba dua ambayo inanasibiana na mashakili aliyonayo. Lakini tutasema Kulazimiana na alfadh na zile dua ambazo amezifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam almathura, au dua walizoziomba salihun zilizotajwa katika Quran ni aula wa ahra. Tayib, kwa hiyo hizi ni baadhi ya adhiya ambazo zimethibiti, na tukisema tuingie kwenye kutaja tafsiri na maana za adhiya hizi ni ndefu kusema kweli, kila mmoja ukiichambua kivyake imebeba masaili mengi, lakini tutosheke kwamba dua hizi ni katika adhiya zilizothibiti. Hapa tumesoma katika hadithi ya leo, tumesoma dua ambayo imethibiti katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri, min adhabi jahannam wa min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min sharri fitnati almasihi ad-dajjal. Yani hadhihi al-arba'a tasta'idh billahi min hadhihi al-arba'a. Kadhalika dua ambayo ni muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda, kwamba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, allimni duaan ad'u bihi fi salati. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha dua aseme, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathira, ewe Allah, nimeidhulumu nafsi yangu dhulma nyingi sana. Na bila shaka kila mmoja katika sisi yadhlimu nafsahu dhulman kathira, wala yaghfiru dhunuba illa ant, na hakuna anayesamehe dhambi ila wewe Allah. Faghfir li maghfiratan min indik, nisamehe mimi msamaha utokao kwako. Warhamni, na unirehemu unihurumie, innaka anta alghafuru rahim. Dua fupi lakini ina faida nyingi sana. Na tukataja baadhi ya adhiya ambazo hazikutajwa hapa kwenye kitabu. Miongoni mwa hizo ni kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Kadhalika allahumma ighfir li ma qaddamtu wama akhartu wama asrartu wama a'lantu wama asraftu wama anta a'lamu bihi minni. Ewe Allah, nisamehe mimi niliyotanguliza na niliyoyachelewesha, niliyoyafanya kwa siri na niliyoyafanya kwa dhahir na niliyoyafanya kwa kuvuka mipaka, na yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Wewe ndiye mwenye kutanguliza na ndiye mwenye kuchelewesha. La ilaha illa, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika la hii dua inayosema Allahumma a'inni ala dhikrik, ewe Allah nisaidie juu ya kukudhukuru wewe, nipe msaada juu ya kukutaja wewe. A'inni ala dhikrika wa shukrika, na nisaidie juu ya kukushukuru wewe, nisaidie juu ya kukutaja wewe na kukushukuru wewe. Wa husni ibadatika, na nisaidie juu ya uzuri wa ibada zako, nisaidie juu ya mambo haya yote. Haya yanahitaji msaada wa Allah tabaraka wa taala, fa innahu la hawla wala quwwata illa billah. Wa an Wa'il ibn Hujr radiyallahu anhu qala صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم فكان يسلم عن يمينه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعن شماله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رواه أبو داود بإسناد حسن، بإسناد صحيح. Anasema imepokewa kutoka kwa Wail ibn Hujr radhiyallahu anhu, amesema Wail, sallaitu ma'a nabiyi sallallahu alayhi wasallam, nimeswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakana yusallimu an yamini, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa salamu kuliani kwake, Kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Al-Mubarakfuri anasema ilam anna akthara nusakhi Abi Dauda khaliyatun min ziyadati wa barakatuhu ma'a taslimati thaniya wa innama hiya ma'a taslimati al-ula faqat hatta tawahhama al-ba'd anna al-Hafiz Ibn Hajar وهم في نقل هذه الزيادة مع التسليمة الثانية، وإنما الواهم هو ذلك البعض، فإن هذه الزيادة مع التسليمتين موجودة في بعض النسخ الصحيحة المعتمد عليها. Maneno ya Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala katika nadhani katika Tuhfatul Ahwadhi asema fahamu kwamba chapa nyingi za Sunani ya Abi Dauda zimeepukana na ziada ya wabarakatuhu. Chapa nyingi ziada hii haiko kwenye salamu ya pili, imekuja tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Katika Sunani Abi Daudi chapa nyingi hazina ziada hii ya wabarakatu katika salamu ya pili kushotoni, mpaka wakadhani baadhi ya watu kwamba Alhafidhu Ibn Hajar rahimahullahu taala amekosea katika kunukuu kwake ziada hii kwenye salamu ya pili. Kuna baadhi ya watu wakasema Alhafidhi amekosea, wahim. Kwa nini anataja hadithi kutoka kwenye Sunani Abi Daud na ananukuu kutoka huko, alafu anataja kwamba katika salamu ya pili kuna ziada ya wabarakatuhu? Kwa hiyo Alhafidh Ibn Hajar amekosea kwa sababu katika Sunani Abi Daudi hili haliko. Baadhi yao wanasema hivyo. Wa innama alwahimu dhalika alba'd, waliokosea ni hao baadhi wenye kudhania hivyo. Fa inna hadhihi ziyadata min at-taslimatayn mawjudatun fi ba'd an-nusakh as-sahiha al-mu'tamadi 'alayha, kwa sababu ziada hii pamoja na salamu zote mbili, kwenye salamu zote mbili ipo katika baadhi ya chapa ambazo ni sahihi zenye kutegemewa. Kwa hiyo hili limethibiti, lakini Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala anasema al-aula adamu al-mudawamati ala ziyadati wa barakatuhu likauniha lam ta'ti fi ahadithi as-salam al-ukhar. Anasema lililo bora, jambo lililokuwa bora ni kutokudumu juu ya kuleta ziada ya wabarakatuhu, kwa sababu haikuja katika hadithi nyingi za salamu. Hadithi nyingine zile nyingi za salamu, ziada hii haikuja. Kwa hiyo sighatu taslim ni kusema assalamu alaikum wa rahmatullah kuliani, assalamu alaikum wa rahmatullah kushotoni. Pia si vibaya baadhi ya nyakati ukasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Je, wa barakatuhu mara mbili?
أن ذلك البعض يا شيخ الألباني.
Naam. Tayib, kuzidisha wa barakatuhu ni jaiz. قال الألباني، شيخ الألباني رحمه الله تعالى: وكان أحيانا يزيد في التسليمة الأولى وبركاته، فالأولى الإتيان بهذه الزيادة أحيانا لأنها لم ترد في أحاديث أخر، فثبت أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يداوم عليها. Kwa hiyo pia unasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Lakini usidumu sana kuileta ziada wa barakatu, kwa sababu haikuja katika baadhi ya hadithi. Imethibiti kwamba Mtume swalla salam alikuwa akifanya hivyo, lakini hakudumu kufanya hivyo. Ni dalili ya kwamba Mtume swalla salam hakudumu kufanya hivyo. Je, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Kwanza hiyo assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha assalamu alaikum. ايش رايكم في هذا؟ Naam,
Ya kwanza na ziada inaonyesha barakatu
mi kabla hiyo ziada nataka hii kwanza. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Hii vipi? Tumeshazungumza hapa masala ya salamu kwenye darasa zilizopita, nataja kaifia zake. Naam, mnasemaje kuhusu hiyo? Nani ana jawabu? Kimya. Naam,
Sio ziko tatu.
sigha ziko tatu. Ya kwanza
Hii ambayo umetaja ya kwanza ile
assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, alafu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ndio ya kwanza. Assalamu alaikum warahmatullah. Sigha ya pili
ambayo utaja sasa hivi ya pili.
assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum,
Naam. Hii itakuwa imetatu. Ya pili ni
assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah.
ya pili.
Ya tatu assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum.
Ile Sheikh Albani asema hivyo, mbili ya kwanza kusema barakatu, ya pili ndio
Ya kwanza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya pili assalamu alaikum.
ya pili
Mpe.
kwa salati asema alafu kisheria assalamu alaikum hii ya kwanza kusema barakatu.
Kwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum.
Wallahu
Sigha ziko ngapi hizo? Mmeelewa lakini au mmewazungusha zungusha? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullah. Tuko pamoja? Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum. Ya ngapi? Hii sawa sawa, ni assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum, sio? Sheikh anasema hapa kwenye sifatu sala, kaiangalieni, sio? Mkaiangalia, alafu sio mwangalie tu, alafu mbaki nayo iletwe. Tayib, pia assalamu alaikum, alafu hamna kitu. Assalamu alaikum, alafu huko hakuna kitu. Au assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kimya. La, ngoja kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hamna kitu. Vipi hiyo?
wanao lakini si
Mimi nauliza hii kwanza, hii iko salamu moja upande, salamu upande mmoja ha?
ipo, lakini sio ya kamili mpaka katika khati
Ya vipi hiyo? Assalamu alaikum warahmatullah,
ya
assalamu alaikum warahmatullah, bila kukumbuka huku tena upande wa pili.
vizuri.
Ipi imethibiti hiyo? Ndio swali langu.
Albani hajaitaja kwa maana
Hiyo ni moja. Pili, assalamu alaikum, assalamu alaikum,
bali.
tupige huku nusu huku nusu. ايش رايكم? Na hii nayo imethibiti au la? Katika janaizi inakuwaje? Assalamu alaikum au assalamu alaikum warahmatullah, huko mna kitu. Tunaswali swala za janaiz kila siku. Al-adhan.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillah. Ala kulli hal, salam wameafikiana maulama kwamba juu ya mashruiyati salamu fi sala na kuimaliza sala kwa salamu. Hili ni jambo ambalo limeafikianwa na Malikia na Shafiia. Wao wanaelekea katika msimamo wa kusema salamu ya kwanza ni wajib na ya pili ni sunna na sio wajib, kwamba swala lazima imalize kwa salamu, kwa sababu sala tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. Sala kufunguliwa kwake, kuhirimiwa kwake ni kwa takbir, na kwa kufungwa kwake, kuhitimishwa kwake ni kwa salamu. Lazima salamu iwepo, lakini wanasema salamu ya kwanza ni faradh, Malikia na Shafiia, na salamu ya pili ni sunna. Ama kwa Hanafia wao wanasema yatosha lafdhi assalamu peke yake kuwa ndio wajibu, wa rahmatullahi wa barakatuh ni sunna. Ama katika madhhabi ya Hanabila wao wanasema salamu mbili zote ni faradh, lazima ulete assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kulia na assalamu alaikum wa rahmatullah upande wa kushoto, zote ni faradh, hakuna sunna katika hizo mbele ya Hanabila, isipokuwa katika sala ya janaza. Wao wanachoona kwamba swala ya janaza salamu ni moja, assalamu alaikum wa rahmatullah, khalas, hakuna salamu ya pili. Na lau kama mtu atatoa salamu ya pili jaz, unaona ni jawazi katika hilo. Kwa hiyo ukiangalia aqwali za ahlulilmi min almuhadithin walfuqaha, wao wanaelezea kwamba salamu ni mbili, salamu ni mbili katika sala. Mtu anaposwali, anapotoa salamu, atoe salamu mbili, ya kuliani na kushotoni. Na hivyo ndivyo alivyoonekana Mtume sallallahu alaihi wasallama akidumu juu ya hilo, yusallimu an yaminihi wa an yasarihi, Akisema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, akigeuka huku na huku. Sasa namna ya utoaji wa salamu tulishaonyesha hapa kwamba watu hutia madoido katika wakati wa kutoa salamu, akanyanyua kichwa hivi akachora kwanza mstari wa katikati, assalamu alaikum wa rahmatullah, ageuka upande wa kulia, akija tena katikati achora mstari mwingine, assalamu alaikum wa rahmatullah, na huku vidole akivipindua kama anabinua hivi, anamwaga vitu fulani, sijui ndio anasalimia kwa ishara au vipi, wallahu a'lam. Lakini ukiwaona watu wengi wenye kuswali hufanya hivi. Iliyo sawasawa, mtu asilete katika swala taharukati zozote zile zinazoonekana zo katika sura ya ibada isipokuwa kwa nas. Sasa huu mtindo wa kupindua vidole wakati wa kutoa salamu imeonekana kama ni taratibu katika namna ya taratibu za utoaji wa salamu, ni sehemu katika ibada na haijathibiti kwa nasi yoyote. Kwa hiyo iliyo sawa sawa ni kuachana na vitu kama hivyo, toa salamu kama kawaida. Masala kuzungusha shingo ukachora katikati ukapeleka huku, utoe tu assalamu alaikum warahmatullah, ugeuke assalamu alaikum warahmatullah, khalas, hivi imeisha. Insha Allah darasa itakayofuatia tutasoma yanayofuatia baada ya kutoa salamu. Sasa hapa pana mafunzo mengi sana. Baada ya kutoa salamu, madha taqul? Hadithi ya Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu inatufungulia maelezo juu ya suala hili. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Kuna swali?
Leo barakatu aliyozungumza Mubarakafuri, inaonekana kama kuna mvutano ya Sheikh Albani. Sasa sijui, inaonekana kwamba Sheikh Albani kuna sababu anaona kwamba barakatu katika salamu ya kwanza
Ziada ya pili, yeye anaona kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kuwa haikuthibiti na Al-Hafidh amekosea.
Sawa. Sasa tena Mubarakafuri anaradi kwamba zipo nusa ambazo ameiona kwamba ni kutegemewa Abu Daudi na thibitisha na ametaja sehemu nakumbuka zaidi ya moja alieleza.
Zinathibitisha.
Sasa sijui hata nguvu yake, kwa sababu katika sura inaonekana amali iliyofanyika katika ile ya kwanza ambayo watu wameelewa katika kwanza. Sasa sijui hii katika hoja zake ambazo ameleta Mubarakafuri ni kwa kuthibitisha ile ya pili, sijui ni vipi.
Yeye hana zaidi ya hoja kuthibitisha nuskha, kwamba ziko nusakh na hadithi imethibiti.
Kwa hiyo itakuwa hata takhrij itakuwa labda itakuwa takhrij itakuwa ni au tahqiq.
Sanadi ndio hiyo hiyo, sanadi ndio hizo hizo, na kila kitu ndio hicho, isipokuwa tofauti ya nuskha. Nuskha ya huyu inaonekana kwamba kuna ziada ya barakatu, hii haina. Lakini sanadi ndio hiyo, hadithi ndio hiyo, tofauti katika baadhi ya nuskha.
Ndio tutapokuja kuieleza tutakuwa tunazingatia kipi kuikataa hii kwamba salamu zile nyingine tunajengea waliopokea wengine katika muhakikuna, yani katika wale watu wa athbati, kwamba hazina neno la barakatu katika ya pili, au tutakuwa tunazingatia vipi ambayo Sheikh Albani inaonekana yeye kathibitisha vile vile nuskha ya Abi Daudi na kutoa barakatu upande mmoja. Alichokifanya ni nini?
Atakayethibitisha kauli yake itatangulizwa, maadamu kama ikiwa imethibiti barakatu katika ziada baadhi ya nusakh katika ya pili, basi itakuwa imethibiti. Labda sasa yule mwingine anayepinga aseme kwamba nuskha hiyo sio mu'tamad, lakini kwa sanadi hizo hizo ukiikubali kwamba sanadi hii kuna ziada ya barakatu katika ya kwanza, alafu ukaonyeshwa kuna chapa nyingine kwa sanadi hiyo hiyo kwamba kuna ziada ya barakatu katika ya pili, hakuna namna isipokuwa kubali au uitie ila hii nuskha ya pili kwamba hii haitegemewi.
Inaonekana kina haja binana anasema kwamba hiyo ni
Kwa Ibn Hajar. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa.